Pale vile katika Gumzo 47 ikiwa ni Wednesday pale kama kawaida, tunazama pale vile katika county edition. And the county today ambayo tunataka tuiangazie na kuiangalia kuko namna gani, bila shaka ni kaunti ya Muranga. Yani kaunti ya Muranga, kaunti ambayo ni kama lisali moja na dakika 30 hivi kutoka katika jiji la Nairobi. Yani it's about 84 kilometers from Nairobi to Muranga County. Kwa hivyo ni kaunti ambayo sio mbali sana kutoka katika jiji la Nairobi. Muranga ni kaunti vile vile pia ambapo iko na historia kubwa zaidi kuanzia Mau Mau Uprising, kuanzia pale kupiganiana uhuru wetu pale vile, pia ni historia ambayo unaipata upande wa Muranga County pale vile. At the same time pia the beautiful Aberdare pia inapatikana katika Muranga County pale vile, maanake Aberdare Rangers pale vile, unajua tena ni mojawapo ya msitu mkubwa hapa nchini Kenya, na vile vile pia ni mojawapo ya kivutio kikubwa kiutalii hapa nchini Kenya, na at the same time pia ni mojawapo ambayo it's very important kwa sababu ya chemichemi zake pale vile, maanake mito hata mikubwa mikubwa kama vile mto wa Maragua unaanzia upande wa Aberdare Rangers pale vile. So Muranga County, it is very important to this country. Na vile vile pia gavana kutoka upande wa Muranga pia anasemekana kwamba ni gavana ambaye ni mchapakazi, ni mchapakazi zaidi.
Naam, anatajwa mojawapo wa magavana wanaochapa kazi katika taifa la Kenya vizuri zaidi. So anapongezwa sana Irungu Kang'ata, gavana wa Muranga. I think ni first term yake ama ni second term yake?
Ye first time yake Irungu Kang'ata ni first time, first time.
Ni first term yake, amepiga miaka 2 peke yake.
Maanake alikuwa katika Senate pale vile ndo akaingia katika ugavana pale vile.
Ndio, yes,
Maanake katika uchaguzi, katika nino, katika utafiti wa Infotrak wa majuzi umemweka top kwa top.
ndio, top number one.
Yes, one number one Muranga County pale vile, kazi anaipiga.
Watu wa Muranga County watakuwa wanatuelezea ikiwa ni kweli huu utafiti umetolewa juzi kwamba gavana wao ni number one katika performance kwenye Muranga County. Ado Anyoba, mnaweza kutuambia. Leo ni siku yenu, County Edition every Friday tunakupatia nafasi ya kuongelea kaunti yako, kuangazia kaunti yako. Kama kuna kitu ambacho hukipendi unasema wazi, kama kuna kitu unakipenda pia unasema wazi, na haihusu tu gavana wa kaunti ya Muranga, la hasha. Tunaongelea gavana, tunaongelea seneta, kuna viongozi pale katika ward level ambao ni ma MCAs, kuna women rep wa kaunti ya Muranga pale, kuna ma MPs kutoka kaunti ya Muranga pale. Yani tunaangazia kaunti ya Muranga kwa ujumla, tena kwa mpigo zaidi.
At the same time maybe kwa hivi sasa unajiuliza, je, majirani wa Muranga County ni kina nani? Yaani Muranga County ina boda county zinginezo kama zipi? Muranga County wana boda na kaunti ya Nyeri, wana boda vile vile pia na kaunti ya Kiambu, wana boda na kaunti ya Nyandarua, wana boda na kaunti ya Kirinyaga, wana boda pia na kaunti ya Embu na Machakos County. Unajiulizia, je, constituencies zile ambazo zinapatikana katika Muranga County ni kama maeneo bunge gani ambayo yanapatikana katika maeneo ya Muranga County pale vile? Maeneo bunge ambayo yanapatikana Muranga pale vile ni maeneo bunge 7, na vile vile pia Muranga County iko na woda, yani woda 35. Maeneo bunge ni kama vile Kangema, vile vile pia ukija kuangalia Kiharu, ukija kuangalia Mathioya, Kigumo, ukija kuangalia Kandara, ukija kuangalia Maragwa na Gatanga pale vile. Ikumbukwe kwamba Gatanga vile vile pia Mheshimiwa Peter Kenneth ambao sijui kwa hivi sasa yuko upande gani, manake amenyamaza sana, anatoka katika maeneo pale ya Gatanga. Ni masuala ambayo tutazungumza pale kuhusiana na Muranga County, na kama kawaida bila shaka ni gumzo ambalo linahusisha viongozi na the same time pia mwananchi kupata kujua mchango wako ni gani. The beautiful things that have been said about Muranga County ni vitu ambavyo vina reflect katika ground, ni vitu ambavyo vipo katika ground, ni ukweli. Maanake utafiti ulikuwa uko based katika agriculture, education, infrastructure. Je, are you happy about the infrastructure about Muranga County? Are you happy about the education system upande wa Muranga County? Are you happy about the health sector upande wa Muranga County na masuala mengineyo ambayo tutajadili katika Gumzo 47 County Edition?
Tena kwa mpigo zaidi ndani ya studio tuko naye seneta wa Muranga County Mheshimiwa Joe Nyutu ambaye tayari ashafika katika studio zetu za Radio 47. Hapa ndipo itakuwa tunasema naye mawili matatu pale, lakini kwanza kabisa napenda tufungue tu Gumzo 47 na wakazi wenyewe wa Muranga County. Kwa hiyo kama wewe uko Muranga County right now unasikiliza Radio 47 katika 92.3 pale Muranga County, unaweza kuvuta waya katika 0793 047 047 au 0783 047 047. Pia unaweza kutuma SMS katika 24 047. Tutakuwa tunaangalia pale SMS za kwako. Make sure umetuambia unaitwa nani na unatoka eneo gani la Murang'a County. Halo? Halo?
Hello, Radio 47.
Hapa ndipo.
Hapa ndipo
Mimi ni Titus kutoka Murang'a.
Kutoka wapi?
Murang'a.
Kutoka Murang'a.
Upande gani Murang'a?
Nashabakia hiyo.
Hajajipanga, hajajipanga. Hello, good morning.
Halo?
Hello.
Habari ya asubuhi mami.
Mzuri.
Tunaongea na nani?
Haya, ye pia hajajipanga. 0793 047 047. Halo? Halo? Watu wa Murang'a kwani ni vipi jamani? Halo? Huyo pia hajajipanga. 0793 047 047. Halo?
Ala 47.
Yes, nani mwenzetu?
Simon Mainga,
Kutoka eneo gani la Murang'a County?
Murang'a County.
Eneo gani la Murang'a County? Haya, kama hautoki Murang'a tafadhali tuwapatie nafasi watu wa Murang'a County waweze kusema nasi katika Gumzo 47. Halo? Halo? Halo?
Hello.
Yes.
Yeah.
Tunaongea na nani?
Unaongea na Evans kutoka kaunti ya Narok.
Tunataka watu kutoka kaunti ya Murang'a. Halo? Halo? Naona hawajajipanga. 92.3 ndio kaunti ya Murang'a inasikiliza Radio 47 right now. Karibu sana Mheshimiwa Joe Nyutu katika studio zetu za Radio 47 na asante sana kwa kuitikia mwito.
Asante Alex, asante Emmanuel.
Thank you very much. Karibu sana.
Asante. Nataka nichukue nafasi hii ili niwasalimie wasikilizaji wote wa Radio 47 na hasa wale ndugu zangu na dada zangu kutoka kaunti ya Murang'a ambayo umeiweka kwamba ndiyo mada ya mjadala wetu siku ya leo.
Ndio. Ndio.
Naam.
Karibu sana mheshimiwa, maybe tuanze tu kwa haraka haraka. Ngoja kuangalia utafiti wa hivi majuzi umeweka Murang'a kuwa kwamba ni mojawapo ya kaunti ambao viongozi wanachapa kazi pale vile, gavana akiwekwa kwa nambari moja katika ile hali ya shughuli za maendeleo upande wa Murang'a County, vile vile pia katika swala pia la elimu katika upande wa Murang'a County, matibabu, infrastructure na masuala mengineyo. Wewe unalichukulia namna gani? Ilizungumzia hili swala kama mkazi kutoka upande wa Murang'a County.
Naam, ni kweli kwamba katika jimbo letu la Murang'a kwamba mambo ni mazuri. Tunayo matatizo yetu, manake hakuna binadamu aliyekamilika na hamna yeyote ama taasisi yoyote ambayo inaweza kuwa imekamilika.
Ndio.
Tunayo matatizo yetu, lakini kwa kijumla tumejaribu katika jimbo hilo, na ni kwa sababu mwanzo mimi naona kwamba amani ambayo imo kati yangu mimi kama seneta na gavana inasaidia sana, kwa sababu kule kukosa mizozo kati yetu inawezesha utendaji kazi, na unajua kwamba ni jukumu la seneta kwenda kutafutia kaunti yake hela ama rasilimali kule Nairobi.
Okay.
Na basi rasilimali ile ama hela zile zikatumika na gavana, na wakaleta miradi ambayo wanakubaliana na wale wawakilishi wodi katika bunge la kaunti. Lakini ni jukumu pia la seneta kufanya ukaguzi baadaye ya kuona kama kwamba hela ambazo zimetumwa kwa kaunti zimetumika vizuri, na sio zile zilizotumwa tu, bali pia zile ambazo kaunti imeweza kuokota katika
Okay. Own source.
ya own source revenue. Na seneta anaweza kuamua kufanya mambo mawili. Moja, anaweza kuamua kwamba yeye kazi yake ni kutafutia gavana makosa.
Okay.
Pili, seneta anaweza kuamua kwamba akiona kwamba kuna jambo ambalo haliendi vizuri katika kaunti yake, kwamba anamuita gavana pembeni, si hadharani, na anamwambia kwamba jambo fulani sioni kama linaenda vizuri.
Ndio.
Naye gavana pia anaweza kuamua kwamba akirekebishwa na seneta Kwamba mwenyewe akubali yale marekebisho na afanye marekebisho yanayokubalika, yanayotakikana, ama akaamua kuhairi kabisa yale maswala ambayo seneta ameyaibua.
Ndio.
Na kwa hivyo gavana wangu naye kila ninapo taja jambo ama ninapoashiria kwamba kuna jambo ambalo halifanyiki vizuri, huwa analitenda. Na kwa hivyo kuna huo uwiano kati ya seneta na gavana, na hivyo basi tumeweza kufanya mambo mengi sana katika jimbo la Murang'a.
Okay.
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 Lakini hata hivyo tunayo matatizo yetu, hatujaweza, tumejaribu katika idara ya afya, tumejaribu katika idara ya kilimo, lakini tunayo mengine ambayo ni lazima pia tuendelee kuyaangalia
Ndio.
Kuyatekeleza.
na kuyatekeleza. Lakini kumbuka kwamba kila mtu ambaye anachaguliwa Kenya ana kipindi cha miaka 5.
Okay.
Kwa hivyo naweza kusema kwamba kwa miaka 2 iliyopita tumejaribu, lakini kwa sasa kile ambacho ninaendelea kumwambia gavana kwamba nataka nione kama amefanya ni kule kuajiri walimu wa shule za chekechea, aweze kuwaajiri on permanent and pensionable basis na
Okay. Okay. Okay.
Okay.
wapate kulipwa mshahara ambao unafaa. Hapo ndipo tu naona kwamba hatujafanya, lakini naamini kwamba hilo pia litafanyika na ili kwamba tufanye msingi mzuri kimasomo kwa watoto wetu.
Mwanake ni jukumu lake gavana, ni jukumu lake gavana kuhakikisha kwamba chekechea inafanya vizuri katika kaunti.
Naam, naam.
Ndio.
Maybe kupata kujua ni vipi. Kuna mtu kwa hivi sasa anasikiliza na anajiuliza, kwani hii timu kati ya gavana na seneta ni timu ya aina gani? Baki kuja kusikia kwa hivi sasa kuna malumbano mengi sana katika counties kadha kadha hapa nchini Kenya kati ya gavana na seneta. Hivi huwa mko na mikutano? Hivi mnapanga pamoja? Hivi unajua kile kitu ambacho kinaendelea pale, ama what is hii relationship yenu iko namna gani, bwana senator?
Naam, naam, asante Emmanuel. Unajua mimi napenda sana watu wa Murang'a. Na mimi tajriba yangu hata kama nimeingia katika siasa za kuchaguliwa katika uchaguzi uliopita, lakini tumekuwa hapo, tumekuwa tukiangalia siasa hasa tangu tupate devolution.
Ndio. Ndio.
Na nimeona, nikaangalia kwa makini, nikaona kwamba panapotokea mzozo kati ya gavana na seneta, magavana wengi sasa huanza kuangazia survival, yani kule kuwepo, na wanaacha kule kutoa huduma kwa wananchi.
Ndio. Yes.
Na kwa hivyo mimi kwa mapenzi yangu kwa watu wa Murang'a nikaamua wacha nifanye kile tunaweza kuita katika Kiingereza peaceful oversight, na wala sio ile ya fault finding ama ile ya kutafuta makosa.
Yes.
Lakini nasema kwamba nina bahati pia kwamba gavana niliye naye anasikiliza. Kwa hivyo mara nyingi hata hatuonani, lakini wanampigia simu, namwambia gavana, nimepata haya malalamishi na nimeenda pale nikakagua, nikaona kwamba kweli kuna jambo hili na haliendi vizuri.
Unaweza kusema ndio. Ndio.
Okay.
Kwa hiyo unaweza kusema Mheshimiwa Joe Nyutu kwamba huo ushirikiano ndio umesababisha kaunti ya gavana kuwa nambari 1 katika utendakazi.
Naam, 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 manake seneta anaweza kutatiza gavana, ikawa kwamba sasa gavana badala ya kufikiria kuhusu utendakazi anafikiria, je, ni vipi ambavyo nitasurvive ama ni vipi ambavyo
Ndio. Naam.
nitaweza kustahimili haya mapigo ya seneta, na kwa hivyo anaachana na what I call politics of performance, anaanza politics of survival
Yes.
Okay.
ambayo inaumiza wananchi.
Hebu nikuulize Mheshimiwa Joe Nyutu, umekuwa na tajriba ya siasa kwa miaka mingi. Hii ambayo huwa inasababisha seneta kuzozana na gavana, mara nyingi ni kwamba yule seneta huwa anawania kile kiti cha ugavana, ama mara nyingi ni kwamba ni ukosoaji tu? What do you think according to tajriba yako?
Inaweza kuwa ni moja kati ya hayo mawili ama yote mawili, na ndio sababu nimesema kwamba italingana pia na sifa za gavana mwenyewe.
Naam. Naam.
Ikiwa ni gavana ambaye ukimwambia kuna makosa yeye anakufokea ama harekebishi, itakubidi upige kelele kule nje, na sasa mzozo unaingia.
Okay.
Kwa hivyo mimi nasema kwamba nina bahati kwamba gavana wangu yeye nikimwambia anasikiliza na anarekebisha.
Naam. Na wewe hauna.
Kwa hivyo italingana, si shida ya seneta peke yake.
Ndio.
Italingana na je, seneta akiibua masuala ambayo hayaendi vizuri katika kaunti yake, gavana naye anachukuliaje na anafanyaje?
Ndio. Ndio. Kuna swala kwa mfano Mheshimiwa Joe Nyutu la maji katika kaunti ya Murang'a.
Naam.
Nimeona katika taarifa za habari kwamba kwa miaka mingi wamekuwa wakilalamika kwamba hawana maji ya kutumia safi katika kaunti.
Naam. Naam.
Hili swala linashughulikiwa vipi na Utawala wa kaunti?
Naam, si kaunti peke yake.
Ndio.
Manake hata sisi tumekuwa tukinena kuhusu jambo hilo kwa sababu imekuwa ni kizungumkuti kwamba kaunti ya Murang'a maji, asilimia kubwa ya maji yanayotumika katika jimbo la Nairobi ni maji ambayo asili yake ni Murang'a.
Ndio. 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 Ndio.
Na kwa hivyo imekuwa ni kama matusi kwamba sisi ndiyo wenye kupatia Nairobi maji ila hali watu wetu hawana maji.
Ndio.
Lakini sasa kujibu swali lako kama je, kaunti inashughulika vipi mwanzo?
Ndio. Ndio.
Tumejaribu sana hata katika seneti tukaona kwamba zile kampuni za usambazaji maji kwamba zote sasa ziko chini ya utawala wa kaunti.
Ndio.
Hilo litasaidia namna gani? Hilo litasaidia kwa sababu sasa kaunti ama zile kampuni zitakuwa kwamba sasa pakitokea makosa kaunti inao uwezo wa kuingilia.
Ndio. Ndio.
Na kumbuka county government ama serikali ya ugatuzi, unajua kwamba ni serikali ya kuchaguliwa na wananchi.
Ndio. Ndio.
Na kwa hivyo wanayo majukumu, wananchi wanaweza kuuliza maswali vizuri zaidi kuliko wakati ambako zile kampuni zilikuwa kwamba haziko chini ya kaunti, zilikuwa zinajitawala zenyewe. Na kwa hivyo nataka kuamini kwamba vile sasa tumefaulu, nafikiria mwaka uliopita kwamba tutaweza kuangazia vizuri zaidi utendaji kazi wa hizi kampuni kama kaunti.
Naam.
Hilo ni jambo la kwanza.
Naam.
Na pili, ni rahisi hizi kaunti kutafuta ufadhili. Manake unajua mambo ya usambazaji maji na pia mambo ya uzoaji taka na hasa sewerage ama nani ile ule uchafu.
Garbage collection.
Unajua garbage collection hiyo ni kitu rahisi kwa kaunti. Lakini sewerage building na kadhalika ni mambo ambayo yanahitaji hela nyingi ambazo huenda sasa kaunti labda isipate kwa muda unaofaa. Kwa hivyo hizi kampuni zikiungana pamoja na ziwe ziko chini ya kaunti, itakuwa ni rahisi kwa kampuni hizi kupitia pia kwa kaunti kutafuta hata ufadhili kutoka nje. Na kwa hivyo nataka kuamini, kwa sababu maji bado ni mengi katika kaunti yetu, kile kinachohitajika ni kuona kwamba yale maji yamezingirwa, yanafikia wakazi.
Yanafikia wakazi. Naam.
Itakuwa sasa nataka kuamini kwamba tukifikia mwisho wa kipindi hiki cha kuchaguliwa kwamba mambo yatakuwa ni afadhali zaidi katika usambazaji wa maji katika kaunti yetu.
Ndio.
Jukumu lako kubwa Mheshimiwa Seneta bila shaka ni kutoka kuja Nairobi na kutafutia kaunti hela ili kaunti iweze kuendesha shughuli zake na at the same time pia kaunti iweze kuendelea.
Naam. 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 Naam.
Ukitafuta hela kama kawaida mheshimiwa, pia vile vile pia lazima upate pia upate nafasi mwafaka kuanza kuangalia, je, hizi hela ambazo nilizitafuta zinatumiwa sawa sawa?
Naam.
Do you get chance maybe kuangalia the books of the county, kuangalia mahesabu yako namna gani hela zilitumika vizuri katika kaunti ya Murang'a?
Naam. Naam. Naam, hilo tunafanya maseneta wote, si mimi tu, tunafanya hayo. Unajua kwamba kila mwaka kuna ripoti ambayo inatolewa na mkaguzi wa hesabu za serikali, kwa Kiingereza Auditor General.
Ndio.
Na ile hutusaidia sana kwa sababu wakati mwingine ni vizuri niseme kwamba seneta hana wafanyikazi wa kutosha na hana infrastructure ya kutosha kwamba una ya kwenda kuona vile vitabu kwa kaunti kufanya ukaguzi. Huenda seneta asiwe na rasilimali ama asiwe na hela za kuajiri watu ambao wanaweza kufanya huo ukaguzi kikamilifu. Kwa hivyo seneta yeyote sana sana huangalia ripoti ya mkaguzi wa hesabu za serikali kila mwisho wa mwaka. Unazipitia halafu unaona makosa yako wapi. Na pia sisi huwa tunaenda kule mashinani kuona miradi, ila wakati mwingine hutaweza kujua kama hela zilizotumika katika mradi fulani ni pesa ngapi mpaka sasa upate hesabu, na ni hiyo ripoti kutoka kwa mkaguzi wa hesabu za serikali.
Tunarudi na short while, ni saa 2:30 msikilizaji, saa za Afrika ya Mashariki. Leo tunaangazia Murang'a County katika County Edition. Kama uko Murang'a katika 97.3 unaweza kusema nasi katika line yetu SMS, ama unaweza kusema nasi katika line yetu ya simu. SMS line ni 24047, katika simu ni 24047 katika SMS hiyo, na simu ni 0793 047 047 ama 0783 047 047. Tunarudi muda mfupi ujao, usiende mbali.
Radio 4
Unatufanyianga kama hatutufanyii kazi, tunakuondoa tu.
Gumzo 47 County Edition.
Narudi katika County Edition ndani ya Gumzo 47, dakika ni 26 itimie mwendo wa saa 3 asubuhi saa za Afrika ya Mashariki. Tusikie sauti kidogo kutoka kwa wakazi wa Murang'a County. Hello.
Hello.
Yes, habari ya leo.
Salama sana.
Unaitwa nani na unatoka eneo gani la Murang'a County?
Mimi naitwa Emily Njoki.
Naam.
Natoka Murang'a saidi ya Gatanga.
Gata.
Ndio.
Yeah.
Maoni yako ni gani?
Maoni yangu ni kuwa kaunti inafanya vizuri.
Ndio. Ndio.
Tunawapongeza sana.
Okay.
Joe Nyutu ni seneta wetu mzuri na tunafurahia venye wanaendelea kufanya.
Okay. Okay.
Tunaomba mambo ya shule huko
Naam.
waweze kuangalia sana
Okay.
na kurekebisha kwenye watoto hawapati tuseme chakula.
Okay.
Najua kuna kaunti zinafanya vizuri, I mean, kuna constituency zinafanya vizuri.
Naam.
But kuna hapo kama hapo kwetu Gatonyo, najua Joe Nyutu anapajua vizuri.
Ndio.
Kabisa.
Waweze kuangalia kuna Gatonyo Primary, kuna Kiama Primary mahali mimi natoka sasa.
Ndio.
So tunaomba waangalie sana. Tunaona saidi ya Kiharu imeegemewa sana na mheshimiwa
Ndindi.
Ndindi. So tunaomba hii saidi ingine pia waangalie.
Okay.
Tunashukuru na tunawapongeza sana, na tano tena kwao.
Naam.
Asante sana.
Tano tena kwao. Kwao wote.
Kwao Murang'a kama senator, kama governor, kama waheshimiwa wao wengine wenye wanafanya maendeleo.
Governor.
Sisi tunaangalia maendeleo, mambo ya siasa hatuangalii sana.
Haya.
Asante sana. That is a good one.
I like that.
I like it by the way.
Tunaangalia maendeleo, mambo ya siasa tuangalii sana.
It's a good one. Na tano tano tena mheshimiwa. Yaani uko assured.
Yani yeye Njoki amesema ni ashua.
Assured pale vile.
Kwa senator, kwa governor, yeye ni tano tena waendelee.
Uendelee.
Anapendelea yeye. Halo.
Halo.
Radio 47 hapa ndipo. Uko eneo gani la Murang'a County?
Nimepigia Kang'ata County.
Uko?
Kang'ata.
Ati wapi?
Sijampata vizuri.
Amepotea huyo. Halo.
Hello, good morning.
Halo. Halo. 0793047047 au 0783047047 ndio nambari zetu za simu. Tunaangazia kaunti ya Murang'a 97.3. Kama unasikiliza pale unaweza kusema nasi na itakuwa inapendeza sana. Pia unaweza kutuma SMS katika 24047, tutakuwa tunazicheki zile SMS pale. Hello.
Hello.
Yes my dear.
Ni Sara kutoka Murang'a Kahuro.
Asante sana.
Kutoka Murang'a eneo gani?
Kahuro.
Kahura.
Kahura Murang'a.
Kahuro, nimesikia msema Kahuro.
Lakini simu yake imekatika pale. Hello.
Halo, Maisha.
Radio 47 hapa ndipo.
Arofot, karibu karibu, lakini karibu karibu sana, karibu sana.
Karibu.
Unaitwa nani? Karibu sana, karibu sana.
Karibu nyumbani. Hello.
Halo,
Yes.
vipi?
Fiti sana.
Fiti sana.
Mi niko Karate
Ndio.
Jina.
hapa Shell.
Yes, jina lako?
Mi ni Wilfred.
Yes, Wilfred.
Niko Karate Shell.
Ndio.
Mi nafanya kazi hapa Shell, nawapata vizuri sana na shukuru tu kipindi.
Asante.
Asante sana. Hauna shida yote wewe ama kupongeza?
Mi napongeza gavana, amefanya kazi nzuri Murang'a saa iko safi kabisa.
Asante sana, yani katika kupongeza.
Okay.
Haya.
Asante pia. Katika SMS pale namwona Meketon kutoka Murang'a, tunashukuru kwa maendeleo. Anasema namna hiyo pale katika SMS. Namwona Beth kutoka Murang'a, side ya Kangema pale, hajaelezea chochote. Namwona mwingine pale anayetuma SMS anasema namna gani huyu, kwamba ni Mwangi kutoka Kisii upande wa Riangoko. Anatupata loud and clear. Kuna huyu anasema captain na chairman ni Sara kutoka Murang'a Kahuro, salimia mheshimiwa na tunampongeza kwa kazi nzuri wanayofanya. Kunaye huyu anasema huyo ni seneta wangu Joe Nyutu, ni Benson Mutua from Gatanga, Idhanga, Gatho. Na wasikiliza na hapa ndipo. Natoka Murang'a Mathioya, nafurahi kuwa mmoja wa wana Mathioya.
Ambia Mhesh Nyutu watusaidie kuchimba visima kwa maboma, maana maji yanaleta shida sana, na tukipata visima tutafanya ukulima hata kama ni msimu wa jua kali. Maoni yake yanakuwa namna hiyo pale. Nikiwa nishike simu tu moja nyingine pale. Hello.
Hello.
Yes.
Habari ya asubuhi, good morning.
Nimepiga hapa Kahuro.
Asante sana. Unaitwa nani kutoka upande wa Kahuro, my brother?
Naitwa Samuel.
Unaitwa Samuel. Je, Samuel yako ni gani kutuelezea kuhusiana na Murang'a County?
Nimepiga tu kupongeza kipindi.
Lakini kila kitu kiko sawa Kahuro?
Ya, iko sawa.
Afya iko sawa?
Kabisa.
Barabara ziko sawa?
Ziko sawa.
Shule ziko sawa?
Ziko sawa baba.
Ukulima pia uko sawa?
Wako sawa.
Murang'a kwani nyote mmefanya nini nyote huko?
Murang'a kwani, hebu tumsikie huyu mwingine jamani. Hello.
Hello.
Yes, ndugu yangu, uko wapi eneo la Murang'a?
Huyu ni John kutoka Gatanga.
Ndio.
Naam.
Mimi nasema hivi kwanza kwa mbunge wangu Edward Moleu,
Ndio.
amefanya kazi mzuri, si mbaya sana.
Okay.
Haya, seneta wangu Joe Nyutu
Ndio.
amejaribu kufanya kazi pamoja na gavana.
Naam.
Haya, na gavana wangu Irungu Kang'ata
Ndio.
ameleta maendeleo kama ile ya hospitali,
Okay.
unatibiwa bure saa zingine kama hauna hela za kutosha.
Aha.
Halafu tena, lakini naona kama ni yao kwa sasa tu.
Okay. Asante kwa maoni yako. Hebu tushike nyingine Mwashumbe kidogo. Halo.
Katika.
Halo, imekatika hiyo. Sijawahi kuwa katika Gumzo 47 County Edition namna hii kwamba wakazi wengi wanafurahia. Mheshimiwa Joe Nyutu, kusema kweli hii County Edition every Wednesday tunakuwa nayo na tunaongelea county nyingi. Kusema kweli, kwa mara ya kwanza hatujakuwa katika County Edition yenye wasikilizaji wengi tu wanafurahia viongozi wao. Mara nyingi kunakuwa na shida nyingi sana katika masuala ya afya, masuala ya barabara, miundo msingi, masuala ya elimu, kunakuwa na shida nyingi katika kaunti nyingi.
Naam.
Hatujawahi kupata kisa mambo kama haya kutoka kaunti ya Murang'a.
Yani it's impressing by the way, mheshimiwa, kusikia kwamba mko katika kaunti ambayo mnachapa kazi. Tuelezee kidogo kuhusiana na ile Kang'ata, ni Kang'ata Care. Sasa kidogo maybe some of the counties pia zinaweza kuborrow hii Kang'ata Care ina work namna gani upande wa Murang'a County?
Naam. Naam, kabla niingie hapo Emmanuel, nikubalie ni wasalimie wote wakazi wa Murang'a wapendwa kutoka Murang'a ambao wamepiga simu, ikiwa ni Njoki kutoka pale Gatanga, Sara wa Kahuro ingawaje hakuweza kusema chochote, Wilfred akiwa pale Kaharate Shell Petrol Station, Mutua wa kule Ithanga, kuna jamaa pia aliyepiga kutoka Mathioya na akasema kwamba tuachimbie visima vya maji, ingawaje hakusema jina lake. Kuna Samuel wa kule Kahuro na kuna John kutoka Tanga ambaye amesema kwamba hospitali zinaenda vizuri. Lakini ningetaka nimwambie dada yangu Njoki kutoka Katanga kwamba kulingana na katiba, manake amezungumzia shule ya Gatunyu, shule ya msingi ya Gatunyu na shule ya msingi ya Kiama, shule ambazo nazifahamu fika kwa sababu mimi ninaijua kaunti yangu, ninatembea katika kaunti yangu kabisa, maeneo yote katika kaunti yangu.
Naam.
Ni vizuri kwamba tumwambie Njoki kwamba kaunti imepatiwa jukumu la kuangalia shule za chekechea peke yake,
Exactly.
Ndio.
yani ECDE.
Ndio.
Na kwa hivyo ikifika shule za msingi, yani primary schools na secondary schools, hilo ni jukumu sasa la mbunge, kwa sababu hayo ni majukumu ya serikali ya kitaifa.
Ndio. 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 Ndio.
Na kwa hivyo kaunti haijaruhusiwa kikatiba ama haijapewa majukumu kikatiba ya kushughulikia shule za msingi na shule za upili, ila shule za chekechea peke yake wanazijua kama nursery schools ama ECDE centers, na pia vyuo vya ufundi ikiwa ni vocational training institutes, sio polytechnics na sio technical training institutes, zile zinaitwa VTCs,
Ndio. Ndio. Ndio.
VTCs.
vocational training centers.
Ndio.
vile vyuo vya kiufundi. Kwa hivyo ni vizuri watu wetu wajue kwamba hayo ndio majukumu
Naam. Ndio.
Maybe utamsaidia Njoki kumpelekea ujumbe mbunge wa ile eneo, mwambie kwamba nilikuwa katika Radio 47 pale vile na kuna mkazi wako ambao wamesema kidogo uangalie hizi shule mbili.
ya kaunti. Naam. Naam, nitafikisha. Wakili Muriu ni rafiki yangu, mbunge wa Gatanga, na nitampitishia ule ujumbe. Kwa hivyo wacha niseme kwamba hata mimi nimefurahi kusikia kwamba wakazi kutoka Murang'a kwamba wanatufikiria vizuri na wanaona kwamba wanatambua kazi ambayo tunafanya, kwa sababu wakati mwingine ukiwa katika utumishi wa umma utafanya kazi kubwa sana na ikawa kwamba wale ambao unahudumia ikawa kwamba hata hawaitambui kazi ambayo unaifanya.
Naam. Ndio. Ndio.
Na kwa hivyo nataka niwapongeze pia kwa kutambua kazi nzuri ambayo inafanyika katika kaunti yetu, na kama nilivyotangulia kusema ni kwamba tuko na pia tuna shida zetu pia, lakini kwa miaka miwili ambayo tumekuwa nayo, miaka miwili na nusu, naona tukienda kwa mwendo huo, ifikiapo mwisho wa muhula huu tutakuwa tumefanya makubwa sana.
Naam. Ndio.
Kwa hivyo ni kwa jumla niseme kwamba kama nilivyotangulia kusema mara tena ni kwamba amani kati ya viongozi husaidia sana katika kuona kwamba huduma zinaendelea
Naam. Imesaidia. Katika suala lile la elimu kuna story pale kwamba Murang'a County na Mandera County zilivunja historia hivi majuzi by becoming the first devolved units, zile ambazo officially zili take over administration of student bursaries hivi majuzi tu.
Yes.
Na kulikuwa na signing pale of intergovernmental partnership agreement with the Ministry of Education. Hii ina maana gani kwa watu wa Murang'a?
Naam, unajua kumekuwa na tetesi kwamba serikali za ugatuzi hazifai, kwa sababu kama nilivyotangulia kusema kwamba majukumu yake ni katika shule za chekechea na vyuo vya ufundi.
Ndio. Yes. Ndio. Chekechea. Naam. Ndio.
Lakini wamekuwa serikali za kaunti ama za ugatuzi zimekuwa zikitoa msaada ama basari kwa wanafunzi katika shule za upili na hata katika vyuo vikuu.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Na kwa hivyo, lakini kulingana na sheria, kwa sababu kama nilivyosema yale si majukumu yao, kama watatoa basari, tuseme basari ili watu wetu waelewe, ule ufadhili, lazima kwamba kuwe na mapatano fulani kati ya serikali kuu na serikali ya ugatuzi, jambo ambalo linafanyika kupitia kwa hiyo Intergovernmental Relations Committee.
Yes. Yes. Ya ugatuzi. Naam. Ndio.
Na kwa hivyo wakati mkaguzi wa bajeti aliposema kwamba kaunti hazifai kutoa basari kwa shule za upili na bila mpangilio huo maalum, basi ni kwamba basari nyingi zilisimamishwa.
Ndio. Okay.
Ndio.
Na kwa hivyo ikasemekana kwamba sasa wafanye vile sheria inavyo ama katiba inavyoelekeza kwamba wawe na yale mapatano. Na kwa hivyo kuelezea kwamba yale yatakuwa, ile itakuwa na manufaa gani kwa wakazi wa Murang'a ni kwamba tutakuwa watu wa mwanzo wa kukubaliwa kikatiba ama kisheria kutoa basari kwa wanafunzi wetu wa shule za upili na hata wa vyuo.
Naam. Ndio.
Kitu chingine ambacho niko interested nacho pia mheshimiwa ni kuhusiana na, nitachukua example kama vile Narok County.
Naam.
Narok County ni county ambayo kwa hivi sasa imebeba kama Masai Mara, na the same time pia msitu wa Mau pia huko Narok County pale vile.
Naam, naam. Naam, naam.
Na ni hivi majuzi unakuta kwamba Narok County wanatengeneza pesa nzuri, pesa nyingi kupitia katika Masai Mara, na ukija kuangalia kwamba rais alipokuwa upande ule pia amepatia mamlaka county kuweza kufanya nini, kuweza kushughulikia ule msitu wa Mau.
Naam. Naam. Naam.
Nikiangalia pia upande pia wa Murang'a County mko na Aberdare Rangers pale vile, tourism attraction pale vile na maswala kama hayo.
Naam, naam. Naam, naam. Naam.
Are you benefiting from Aberdare Forest? Na nyinyi pia maybe pia mtakuwa mnashirikiza pia maybe kama Murang'a pia kupatiwa pia maybe udhibiti wa kuchunga msitu wa Aberdare.
Naam, hilo ni jambo ambalo tunaweza kuanza kufikiria na tupange ni vipi kama kaunti ya Murang'a tunaweza kufaidika kutokana na rasilimali hiyo ya msitu. Na ni jambo ambalo tumekuwa tukifikiria pia kuhusu maji.
Ndio.
Kwamba vile ambavyo kaunti ya Narok inafaidika kutokana na kwamba wao ndio wenye ile mbuga ya wanyama ya Masai Mara, kwamba na sisi pia, kwa sababu kaunti ya Nairobi ikichukua maji kutoka Murang'a haiji kupeana, huuza, na kwa hivyo wanapata hela.
Masai Mara.
Tumekuwa tukiwapatia sinikizo Kwamba wajaribu waone kwamba, ama tujaribu tuone kama tumekuwa tukipigana, tuone kama kaunti ya Nairobi wanaweza kuwa wanalipa angalau kidogo, wanalipa kaunti ya Muranga, manake wanapata maji mengi pale, ili kwamba tupate hela kidogo pia kutokana na maji ambayo ni rasilimali ambayo inapitia kwetu. Lakini kumekuwa na serikali kuu imekuwa ikisema kwamba maji is a natural resource, na wanasema kwamba yale maji hatuwezi kusema kwamba kwa sababu yanatoka Muranga kwamba ni maji yetu, kwa sababu hata Nairobi isipochukua bado maji yale yatateremka na kwenda katika ziwa Bahari Hindi.
Resource. Bahari Hindi.
Na kwa hivyo kumekuwa na huo mzozano, lakini kuhusu Aberdare ni kitu ambacho tunaweza kufikiria na tuone kama tunaweza kutuma watu wakafanya uchunguzi,
Naam. Naam.
tuone kama tunaweza kufaidikaje kutokana na msitu huo.
Haya.
Mambo ya mwisho kumalizia county edition, kukumbusha tu tuko na seneta kutoka upande wa Muranga pale vile Mheshimiwa Joe Nyutu, ambao tuko katika awamu ya kumalizia. Maoni yako ni gani mheshimiwa kuhusiana na uchaguzi wa mwenyekiti wa IEBC na vile vile pia uchaguzi wa makamishna? Maybe maoni yako ni gani? Are you okay with that?
Naam, asante Emmanuel. Unajua nimeangalia tetesi ambazo zimeletwa na wananchi kutokana na majina yale ambayo yameletwa ama ambayo yametolewa na Rais wa Jamhuri ya Kenya. Na wanasema kwamba mwenyekiti Ethekon kwamba kuna hofu kwamba huenda asifanye haki kabisa, kwa sababu kulingana na wale ambao wanaleta dhana hiyo ni kwamba yeye ana uhusiano wa karibu sana na yule aliyekuwa gavana wa Turkana Josphat Nanok, na ambaye ni mshirika wa karibu ama ni mwandani wa karibu wa Rais Ruto.
Naam.
Kwa hivyo kunayo hiyo tetesi. Nimeona wengine wakisema kuhusu Nur kwamba yeye naye ni mkwe wa Junet Mohamed na ambaye tunajua kwamba ana ushirikiano wa karibu sana na serikali iliyopo hivi sasa.
Naam.
Nimeona wengine wakisema kwamba yule Anderito aliyekuwa msajili mkuu wa vyama vya kisiasa, wanasema kwamba naye ni mmoja wa wale ambao wametumika na Ruto sana, hasa katika kumfrustrate ama kumpa shida Uhuru wakati alikuwa anapigana vita vyake vya Jubilee, kukaa na Jubilee na kadhalika.
Ndio.
Na kwa hivyo wanaona kwamba yule ni mtu ambaye anaegemea sana upande wa Rais Ruto. Nimeona mwingine hapo Sorobita, watu wakisema kwamba yule anatoka kaunti moja na Rais Ruto na kwamba alifanya kazi katika ofisi ya Rais Ruto wakati Rais Ruto alikuwa ni naibu rais.
Rais.
Naam.
Na kwa hivyo kunayo maswala ambayo nafikiria na nataka kuamini kwamba bunge la kitaifa litazingatia na liangalia maswala hayo.
Naam.
Lakini mimi maoni yangu ni kwamba
Ndio.
Ndio.
tunahitaji sana kuwa na IEBC. Kwa sababu kama mnavyojua mahali kama eneo bunge kama Banisa limekuwa bila mwakilishi kwa miaka miwili, karibu miaka miwili na nusu.
Ndio. Kweli?
Na kwa hivyo haki ya wale wananchi ya kuwakilishwa ni kama kwamba sasa hawajaipata.
Ndio.
Unajua tuna maeneo bunge mengi sana. La hivi majuzi likiwa ni lile la Mbeere North ama Mbeere ya Kaskazini, kwa sababu Ruku alipofanyika waziri.
Ndio. Ndio.
Kule Ugunja pia ambako Opiyo Wandayi alifanyika kuwa waziri.
Waziri.
Kweli.
Na maeneo Kasipul ambako mbunge wake Ong'ondo Were amekufa hivi karibuni, ameuawa hivi karibuni.
Kasipul. Naam.
Nafikiria pia sijui Magarini kule Pwani ambako mbunge nafikiria kupitia kwa koti mahakama alitolewa.
Yes.
Ndio.
Na wodi nyingi sana. Unajua tuna seneta wetu wa kule Baringo mwenzetu ambaye alituacha, Seneta
Kweli.
Yeah.
Cheptumo. Na kwa hivyo, na unajua pia tunatakiwa pia tuangalie mipaka upya, manake kulingana na katiba mipaka inafaa kuangaliwa upya, kuzingatiwa upya baada ya kila miaka 10.
Cheptumo.
Ndio.
Na unajua mara ya mwisho tulipofanya yale ilikuwa ni nafikiria mwaka 2017. Na kwa hivyo kunayo kazi nyingi sana ambayo inagojea hawa makamishna ambao wameteuliwa.
Ndio.
Na kwa hivyo mimi nasema hata kama wanaweza kuwa na dosari, waingie pale na wao wawe na uzalendo kama Wakenya, waone kwamba chaguzi zote watakazoendesha wataziendesha kwa njia ya haki, ili kwamba waonekane kwamba wanaweza hata kufanyisha ama kuendesha uchaguzi wa 2027 kwa haki.
Mm. Mm.
Na kwa hiyo mimi ninayo imani.
Okay.
Unajua, kutokana na mapendekezo ya Jaji Kriegler pale mwaka 2007, uchaguzi huishia katika kituo cha kupigia kura.
Mm.
Okay.
Mm.
Manake pale ndipo tunapohesabia kura zote.
Naam.
Na kwa hivyo wizi, kwa sababu shida za Kenya inakuwa ni uchaguzi wa urais, sio uchaguzi zingine.
Naam. Ndio.
Na kwa hivyo haitakuwa rahisi. Ukiangalia pia kiteknolojia ya kimawasiliano mahali tumefika kwa sasa, haitakuwa rahisi sana kwa mtu kuibia mwenzake kura ama kujiongezea kura, kwa sababu uchaguzi unaishia pale katika kituo cha kupigia kura.
Naam.
Na kwa hivyo mimi naona hata kama kuna matatizo, tukianza tena kupeleka tetesi zingine mahakamani na kadhalika, huenda tukapatwa na mwaka 2027 kabla hatujakuwa na tume
Mm.
Ya uchaguzi.
huru ya uchaguzi na mipaka. Na ni lazima, na mnikubalie kusema haya, sisi tunataka sana tuone kwamba wakati huo ukifika uchaguzi haupiti hata siku moja.
Naam. Ndio.
Maanake tunataka kumfukuza Rais Ruto kutoka kwa kiti ili tulete watu ama tulete rais ambaye atakuwa akishughulikia masuala ya Wakenya. Na kwa hivyo hatutaki hata siku moja iongezewe, na tukiendelea hivi kupingana na wale walioteuliwa, itakuwa kwamba tunakaribia kufika pale katika mwaka wa 2027 na uchaguzi unaweza kucheleweshwa.
Mm. Mm.
Kuna wengi, na tumeona kwamba juzi seneta mwenzangu Seneta Cherargei alikuwa ameleta mswada kwamba turefushe kipindi cha kutumika katika cha urais na pia bunge kwa miaka 7.
Cha urais.
Kwa hivyo tukiendelea kuchelewesha, Seneta Cherargei na wenzake na wale waliomtuma huenda wakatumia kule kuchelewa ili kupata kipindi cha miaka 7.
Asante sana.
Asante sana.